Kutoka Nacos Gym niko na mbabe uzito mkubwa, ngumi yenye uzito wa kilo 2, MFAUME MFAUME. Inakuwaje blaza?
Uzito wa kilo ngapi?
Ngumi uzito wa kilo ngapi? 2 au nimekosea?
Wewe mtangazaji unafuatilia boxing na maana hata uzito wangu hujui. Na kilo 70 na sio 69. Niwe na kilo 2.
Kwa hiyo ngumi ina uzito wa kilo ngapi?
Mimi na historia mbaya ya kuazimisha watu, kuwapasua watu, kuwaua watu. Unasema kilo 2. Sasa kilo 2 sasa mtoto mchanga haumii. Ndio ukiwa mwandishi wa habari ufuatilie pia boxing, ujue uzito wa bondia una kilo ngapi. Mtu akiwa na kilo 69, gawanya mara 4 unapata ngapi? Ndio uzito wangu mimi. Hii sio ngumi, hii ni nyundo. Mrs Msuva, hii sio ngumi, hii nyundo.
Leo umekuja hapa Ubungo Plaza ukitizamia bondia anayepigana na Twaha Kiduku, ana miaka 47, uzoefu wake kwenye game ni mkubwa. Twaha azingatie nini ili aweze kumshinda bondia huyu kama mkongwe?
Tunawasikiaga hata wasanii wetu wa Bongo Flava wanasema umri au miaka ni namba tu, lakini inategemea uwezo uko vipi. Kwa hiyo unaweza kuona mtu kazeka, ndo tunarudi nyuma kwamba ukiona nyani amezeka amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo huwezi kumbeza bondia kutokana na miaka yake. Bondia anachoka, anakuwa hana nguvu kuanzia miaka 49 mpaka 50. Sasa bondia na miaka 40 na ngapi, hata miaka 46 hajafika. Kwa hiyo ni bondia mzuri, tumwombee tu Kiduku aweze kushinda na ni mbishi.
Mara kadhaa Twaha alikuwa akijaga hapa Dar es Salaam, lazima aje Nacos, mumpe tu vitu vitu. Raundi amekuja kuchukua elimu kidogo ili pambano lake liwe rahisi kwa upande wake.
Sisi na Kozi na Twaha Kiduku au na Morogoro ni damu damu. Kama unavyoona pete na kidole, sisi Twaha Kiduku ni mwanetu. Hata mimi leo hii naona fight Twaha Kiduku anakuja na support. Na ndio mimi nimeenda kukaa Morogoro 2 weeks, wiki mbili kwa Twaha Kiduku. Kwa hiyo yuko fit. Kwa hiyo tuwaombe wa Tanzania waendelee kumwombea bondia yetu Twaha Kiduku. Na kabla ya Twaha Kiduku, support Amerikani anacheza bondia wetu Njuju. Unamjua Njuju nani? Njuju unamjua nani Njuju?
Mwana wa Nacos huyu.
Anaitwa Oscar Richard, anacheza bondia kutoka South Africa. Alishawahi kuja hapa na akampiga Mtanzania wetu, akapelekewa ubingwa pale airport. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, kuna Watanzania ambao wanapeperusha bendera, kuna Oscar Richard, kuna Twaha Kiduku na kuna bondia anaitwa Charles Tondo anacheza na Mkenya. Kwa hiyo tuwaombe dua, ushindi wao ni ushindi wa Tanzania nzima.
Hapa ukitazamia shati za Oscar Richard Njuju zimejaa sana, wana Nacos mnaonekana hapa. Njuju ka train.
Sisi na Kozi hatunaga jambo dogo. Hatunaga jambo dogo, hatujawahi kumsahau bondia. Ukisema Njuju ka treni utakuwa unaikosea heshima na Kozi. Na Kozi tunawekwa kambi, tunagharamiwa na mashabiki zetu na ndugu zetu kuanzia kempu, iwe South Africa, iwe Geneva Uswizi, iwe Moscow Russia, tunakaa kambi kwa gharama za wapenzi wetu watu wa Nakozi. Kwa hiyo Oscar yuko vizuri.
Mwaka 2023 una mateka MFAUME, mwaka 2024 unauanza vipi? Kwa sababu ni mwaka ambao unaonekana una mambo mambo mengi sana kwa.
Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa mapenzi ukimwangalia Haji Manara na Zarish, lakini ukimwangalia MFAUME, MFAUME kacheza game moja tu. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania, mwaka huu 2023 umekuwa ni mwaka wa Manara. Mwaka 2024 unakuwa ni mwaka wangu wa Tanzania, kae mkao wa kula.
Shukrani blaza.